Na mume ampe mke utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha tatu tulisema ili wawili watunzane lazima kila mmoja ajitunze. Hilo linaeleweka? Kila mtu lazima ajiangalie, kila mtu lazima aangalie, mimi nakula vizuri, natunza mwili wangu na afya njema. Sio jamani, eh? Afya njema ya mwanaume ina umuhimu gani kwa mwanamke? Ina umuhimu wote, inapunguza mihemo mikubwa, sio jamani? Halo? Afya njema ya mwanamke inamsaidia kumhudumia mume wake vizuri. Kwa tukasema for you to be able to take care of the marriage, angalia afya yako, lakini angalia na mental health yako. Yaani ukiwa wewe una visirani, una vihasira kila saa, una vinyongo, wewe lazima umpunguzie mwenzako siku za kuishi. Yaani ndio mmepakua chakula mnaanza kula, anaanzisha story ya miaka 10 iliyopita. Alafu baba fulani, unakumbuka nani tarehe 5 mwezi wa pili mwaka ilikuwaga ni 95. Unakumbuka baba fulani nilipitaga nikakukuta umekaa mahali na yule mama. Yaani ndio mnaanza kula. Kwa baba anachagua ninyamaze niendelee kula, nijibu vibaya chakula kikatike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe wewe you have to work on your mental health. Ujifunze kuchochea furaha yako ya ndani, maana furaha yako huwa inaambukia furaha ya mtu mwingine, na mahasira yako na vinyongo vyako huwa vinamwambukia mwingine. Hamjawahi kuona siku imeanza tu vizuri, ila mtu mwingine kaamka vibaya, nyumba nzima mnaamka? Ndio tunachojaribu kukisema, na nikasema labda kutoa mfano mwepesi ambao wengine wataweza kuuelewa. Tunaposema ili muweze kuwa wawili kushirikiana, lazima kila mtu ashiriki. Nikatoa mfano tu mwepesi, nikasema kama mtu kwa mfano akaamua kulala bila kuoga kwa Dar es Salaam hii, yule wa pili anayelala naye anakuwa salama kiasi gani? Umeona? Yaani kuto kuoga kwake tu kunakufanya wewe ushindwe kulala, maana unashika pua unakuta unashindwa kupumua, ukiachia unapumua hewa usiyoielewa. Kwa hiyo unaona, kumbe ndio maana kila mtu lazima ajiangalie yeye vizuri ili aweze kumtunza na mwingine. It's biblical. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Love yourself, take care of yourself, humble yourself, keep your mental health to protect your other partner's mental health. Bwana Yesu asifiwe. Lakini